Sasa wewe unatuambiaje eti unamjua sio katibu? Mambo ya hovyo jamani, ya hovyo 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 kabisa. Utarajii kwa miaka 60 ya watu kuwa civilized, halafu una wasimamizi ambao wako hopeless and useless namna hii. Sasa ikapelekea ile idadi tulio register kwa maana ya fomu wamechukua kujikuta 18,202 wamerejesha, ikaanza sasa kushughulikiwa. Ikaanza sasa kushughulikiwa. Na tupo kwenye vikao hivi tunazikusanya hizo taarifa, maana mapingamizi yakaanza kupandiana. Watu unashangaa tu unaambiwa Arumeru Mashariki kata almost zote wenye vitu wameongolewa, wenye vitu wameondolewa, unabakizwa wajumbe wawili watatu. Jimbo la Hai, Machame Kaskazini, Machame na Rumu, Machame Rundugai, wenye viti wote wameondolewa. Sababu wanasema, mmoja anasema nafasi aliomba haieleweki, ameomba nafasi gani? Mwingine anasema tumeshindwa kuthibitisha kwamba anajua Kiswahili au Kiingereza, ameshindwa kuthibitisha. Mwingine anasema tumeshindwa kuelewa shughuli anayofanya ni shughuli gani. Huku kaandika mfanya biashara, tumeshindwa kuelewa anafanya biashara gani. Jamani, ushenzi gani huu? Sasa haya ndiyo mambo yaliyoendelea. Sasa ukijaribu kuangalia kwa takwimu nilizozitoa, ninazungumzia kanda kaskazini, tulikuwa tumejiandaa. Ni wapuuzi peke yao. Na Chama cha Mapinduzi hawawezi kuwa wasemaji wetu. Hawawezi kuwa wasemaji wetu kwamba eti Chadema mjajiandaa. Nyie mnawezaje kujua mambo ya chumbani kwetu? Sisi tunajipaka poda huku, mmejuaje sisi tunajipaka poda na kujipavulizia unyunyu? Mmejuaje eti hamkujiandaa? Hivi ndivyo tulivyojiandaa. Lakini kwa sababu ya washenzi hawa, wasimamizi hawa, ndio wanatufikisha hapa na kuanza kututengenezea takwimu ambazo ni za ajabu ajabu. Huu ndio uhalisi wa kanda kaskazini jinsi tulivyojiandaa. Na mtu mwingine hawezi sasa kutusemea sisi tuko field hapa usiku na mchana. Tumehangaika miezi karibia 8, hatuna kazi nyingine, ni ya serikali za mitaa tu. Actually ukijaribu kuangalia Chama cha Mapinduzi, wao hawajajiandaa ndugu zangu. Miaka yote wanahangaika na kumpamba Mama Samia. Kuna lipi wamejiandaa nalo? Hakuna. Ni kutunga nyimbo, ngonjera, vibwagizo vya kumpamba huyo mama. Hakuna mahali popote tumegongana nao eti wamejiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM hawajajiandaa. Na ndio maana ninyi ni mashahidi, hata fomu zao waliokosea, walioongoza kwa kukosea kujaza fomu ni wao Chama cha Mapinduzi. Ni wao Chama cha Mapinduzi. 90% ya wagombea wao ni magarasha matupu. Ni magarasha matupu. Na ndio maana huko mtaani wanagombana gombana tu, huyu kapitishwa huyu, kaachwa huyu, kapitishwa huyu, si ndio wanaandamana andamana, wanaenda ofisi za CCM mikoa, wanagombana gombana. Hawajajiandaa. Kwa hivyo hawawezi kutusemea kwa habari ya sisi kujiandaa, wala mtu yoyote hawezi kutusemea, wala mwanachadema mwingine hawezi kubeza kazi tuliyoifanya ya maandalizi yetu haya. Sisi tunafanya kazi, hiki sio kikundi cha ngoma, we mean business. Tunahangaika kuwatoa CCM madarakani. Wagombea viongozi waliopo sasa ambao ni wenye viti wa mitaa, vijiji, wananchi wanalia. Hawakuwa chaguo la Watanzania. Hawakuwa chaguo la Watanzania. Hata ndani ya mfumo wa CCM wengi walioongoza hawakuwa chaguo la wana CCM. Wale washindi wa kwanza hawakupitishwa kugombea. Yakachukuliwa magarasha, mshindi wa 5, mshindi wa ngapi huko, wakayaweka. Hawajawahi kufanya mikutano ya hadhara, hawajawahi kufanya vikao, hawajui waseme nini, hawakuahidi chochote, hawakufanya kampeni. Kwa hiyo ndugu zangu, CCM hawakujiandaa. Hawa watu wangejiandaa, wangekubali huu mchezo tuucheze uwanjani, sio kufanya haya mambo ya kishenzi shenzi haya yanayoendelea. Kwa hiyo wanachadema wenzangu ndani ya kanda kaskazini, twende na confidence zote. Mwenyekiti wa kanda na mheshimiwa naibu kwenye press ya mwisho alisema hivi, hata akibaki mmoja tutapambana naye. Wao wanadhani hili neno ni neno la kawaida, lakini hili neno ni la kimkakati. Hii hasira tunayokwenda kuitengeneza, wametengeneza hivi pale ambapo wameona wamemwengua wa Chadema, wanatengeneza wanaweka vile vyama vya maandazi vile, ili pasiwe na ndio au hapana. Kwa hiyo wanaweka CCM alafu wanaweka na kiandazi andazi kingine hivi ambacho hakieleweki mbele wala nyuma. Wamefanya hao maigizo sana. Wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu, mtu yoyote asibeze kazi kubwa ya mageuzi ya siasa tunayofanya sisi kama Chadema.
Hizi takwimu tulizonazo, hii kazi tulionayo ni kazi ya jasho na damu. Watanzania jamani, tunaweza tukawadharau Watanzania hawa, lakini wana uchungu. For the first time in history, katika historia ya demokrasia ya nchi hii, kwa mara ya kwanza Watanzania kwa miaka 5 wameongozwa na watu ambao 100% hawajawachagua. Hawajawachagua. Na ninyi ni mashahidi, hichi kipindi watendaji wamekuwa na nguvu kuliko wenye viti. Watu wanaona, yani hata mimi mtaani kwangu, yani nikimwangalia mwenyekiti hivi sijamchagua, naambia tu mtendaji nisainie, sio mwenyekiti tena. Kwa hivyo maandalizi tuliyofanya, na kwa sababu wao wana vyombo ambavyo vinawapa taarifa, wanajua, wanaelewa ni kiwango gani tulijiandaa, na ndio maana hii nguvu wanaitumia dhidi yetu. Kwa hivyo wanachadema wenzangu, twende kifua mbele. CCM sio msemaji wetu. Waache kierere. Amos Makalla yule ni mwenezi wa CCM, ana kierere sana cha kufuatilia hotuba zetu na kuanza kusema sema na kuchukua vipande vipande, hawajajiandaa. Koma wewe baba, sisi tumejiandaa. Wewe unafikiri tuna kazi gani? Hii ndo kazi tunaoifanya. Hii ndo kazi ya sasa tunaoifanya. Sasa wewe unakuja unatuambia nani hawajajiandaa, si nini? Hapana, wewe sio msemaji wetu. Semea Chama cha Mapinduzi. Sisi tumejiandaa na watakao baki tutakutana barabarani. Si ndivyo jamani? Na mwingine yoyote asibagaze hii kazi tulifanya. Uwe mwanachadema au uwe raia wa kawaida, usibagaze hii kazi. Sisi watu wote tuwachukie CCM na serikali kwa ushenzi waliofanya. La sio kutubeza beza eti si tumeweka watu wachache. Unatubeza nini? Kwa nini tusiwachukie CCM na TAMISEMI ambao wametuletea ushenzi hapa? Wakati sisi tumejitahidi na tumefanya kazi na wananchi wanataka hili jambo. Kwa hivyo wanachadema wenzangu na wote wote wote, twendeni kifua mbele. Hata wakitoa watu wote akabaki mgombea mmoja tu, mwenyekiti wa mtaa anaitwa Benson Masalamakali Kigaila, tutatembea naye huyo huyo mpaka mwisho. Baada ya kusema hayo.